Ni siku ya kipekee sana kwa ardhi ya Tanzania, lakini nikukumbushe tu jambo moja, ni siku ya 77 kwenye mwaka na zimesalia siku 288 kutamatisha mwaka 2023 kwa mujibu wa kalenda ya Gregorian, jumla ya siku 365. Kwa ardhi ya Tanzania leo tunashuhudia mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Horoya kutoka nchini Guinea, mchezo ambao unakwenda kumpa mnyama tiketi ya kuingia hatua ya robo fainali kama atafanikiwa kuchukua alama tatu kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Msimamo wa kundi C ambalo Simba Sports anashiriki, anayeongoza kundi hilo ni Raja Casablanca Kigogo akiwa na jumla alama 12 ambaye tayari amejikatia tiketi yake ya kuingia hatua ya robo fainali. Nafasi ya pili ni Simba akiwa na jumla ya alama 6, anahitaji alama 3 tu kujikatia tiketi yake ya kuingia hatua ya robo fainali. Nafasi ya tatu ni Horoya mwenye jumla ya alama 4 na nafasi ya mwisho ni Vipers mwenye alama 1 baada ya kuambulia sare mchezo mmoja kunako dimba la St Mary pale kwenye taifa la Uganda. Simba Sports Club inahitaji alama 3 kuingia hatua robo finali msimu huu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kipi kinawezekana, kipi hakiwezekani? Yote tutafahamu baada ya mchezo huu kufika tamati kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Macho na masikio wa Tanzania leo yako hapa Dar es Salaam, uwanja ni Benjamin Mkapa. Mpenja TV tumefika mapema, lengo kuhabarisha na kujuza matukio yote yanayoendelea kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Kila mtu anatamani wawakilishi wetu wa Tanzania waingie hatua ya robo finali. Kwa ligi ya mabingwa Afrika, Simba ndio mwakilishi pekee kwa ardhi ya Tanzania msimu huu hatua ya makundi. Mchezo wa leo anatafuta alama 3 za kwenda hatua ya robo finali. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Nazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa mapema. Lengo ni kufahamu hisia zao ama nini wanakiona kuelekea mchezo huu ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Nitakuwa mchoa fadhila nisipotoa shukrani za dhati kwa wadhamini wetu Silent Ocean ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wowote K4S Security. Sanjari na hao pia tuko na Johnson Traders. Hawa ni wataalamu wa kuuza vifaa vya ujenzi vyenye ubora na uhakika wa kimataifa. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki mapema, tuna vingi vya kufahamu leo, siku bado ni ndefu. Kaa na sisi mwana michezo. Bwana kaka, hali yako?
Shwari kaka, kwema?
Kwema, mzima?
Mzima sana.
Mapema kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, niambie una matarajio kiasi gani kwamba leo timu yako inakwenda kuondoka na alama 3 na kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali?
Kwa leo mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana kwetu na ndo maana sisi kama mashabiki tumetoka sehemu mbalimbali kuja kuisupport timu yetu.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kigamboni, usimtupe mtu.
Sawa.
Yeah. Nimekuja hapa na uhakika kabisa kwamba timu yangu leo inaenda kushinda mchezo wa leo kwa sababu tulishafanya mengi hapa kwa Mkapa, tulishafanya dhidi ya AS Vita, goli la Clatous Chota Chama dakika za jioni kabisa kapata goli moja ambalo lilipeleka hatua ya robo finali.
Okay.
Kwa hawa hatushindwi kuwatoboa na kupita hatua ya robo finali.
Sawa.
Naamini hilo.
Sawa. Ni mchezaji gani ambaye unatamani leo aingie kambani? Wewe kwako itakuwa ni burudani sana.
Kama kawaida, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Yeah.
Okay.
Nahitaji aingie kambani, lakini pia tunahitaji saluti. Tumekaa muda mrefu hatujapiga saluti.
Okay. Kwa Moses Phiri.
Yeah. Yeah, kwa Moses Phiri MP General.
Sawa. Horoya nao wana uhitaji wa alama 3 kama jinsi ambavyo Simba wana uhitaji wa alama hizo. Kuchukua alama hizo kunafanya pia Horoya kutinga hatua ya robo finali. Kuna ugumu kiasi gani kucheza na timu ambayo ina malengo kama wewe kwenye mchezo huo mmoja?
First of all, we have something known as home advantage. Tuna home advantage. Yeah, tunaijua Lupaso vizuri na tunajua namna gani ya kwenda kucheza na Horoya. Tulicheza nao, sio kwamba ni timu ambayo iko difficult sana kuifunga. Ni some mistake tu ambazo zilitokea kwa mastriker wetu, hao tungeweza kuwapiga pia nje ndani.
Okay.
Yeah.
Mchezo wa kwanza ule shida ilikuwa ni nini hadi mkapoteza?
Ndio hivyo tunasema mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tulitumia makosa, set pieces wakatufunga goli, lakini na sisi pia tulikosa chances nyingi. John Raphael Bocco 1 against 1 mara mbili akakosa. Pia alikuwepo nani Jean Baleke 1 against 1 pia naye alikosa. Lakini pia attempt nyingi ambazo alifanya Clatous Chota Chama pia nazo ziligonga mwamba. Yeah.
Sawa. Bana kaka, nikushukuru sana, kila lenye heri kuelekea mchezo huu.
Asante sana.
Tutakutana.
Asante sana.
Ndio mbali yako.
Salama bwana, vipi hali?
Salama mzima.
Salama.
Matumaini alama tatu leo yapo.
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Bila hata wasiwasi.
Mchezo unauona ukiisha kwa idadi ya magoli mangapi?
Kama sio mbili tatu.
Kama sio?
Mbili au tatu.
Okay, uhakika.
Uhakika.
Okay.
Naongea mimi ni ustadhi, sitaki kuongea uongo uongo.
Mchezo wa kwanza dhidi ya hawa Horoya kule nchini Guinea mlipoteza mchezo huo. Leo inakuja mnacheza nyumbani. Kuna matumaini kiasi gani ya uhakika kwamba mnakwenda kuchukua alama tatu?
Kwanza, la kwanza kabisa, tuna hapa ni nyumbani. Na kwa Mkapa asili ya Simba hapa mtu hatoki. Tuna advantage hiyo. Sisi wenyewe tu tumezembea, ni mambo ya mpira, lakini hata kule tulikuwa tunapata ushindi bila hata shida. Tumezembea, lakini ndio mpira. Lakini hapa alama tatu zipo bila hata shida, na robo leo tunaingia robo finali. Mechi ya mwisho kule tunaenda kutimiza tu sheria, lakini tunaenda robo.
Kwenda kutafuta alama tatu za kufuzu mbele ya Raja Casablanca ni mzigo ambao wana Simba wengi mnauogopa.
Ndio, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu wametuzidi. Sisi tuko chini, wale wenzetu ni wakubwa wametuzidi, na sisi tunatafuta tufike kule kule waliko. Lakini kama ni kwenda tushaenda, tushapanda, tumebakisha robo yake kuwafikia nao walipo.
Nikushukuru sana, kila la heri.
Basi inshallah na wewe ubarikiwe. Tuombe dua.
Amina.
Amin. Haya, uirushe nione.
Poa, vipi?
Salama.
Safi.
Mzima.
Fresh kabisa.
Nianze wapi? Tuanzie upande huu.
Popote tuanza popote.
Anichague mimi. Ninaanza na wewe ambaye hajavaa jezi ya Simba.
Poa poa.
Kaka umeacha wapi uzi?
Da, uzi ninao lakini nilivyotoka huku nilikuwa nimepita Kariakoo, kwa hiyo nikaona kurudi tena home alafu kuja huku nikaona kama nitachelewa, kwa hiyo nikaamua kuja moja kwa moja.
Lakini ukivaa nyekundu inawakilisha tu Simba.
Fresh inawakilisha moja kwa moja kwa sababu Simba mnyama na jezi zao zinajulikana.
Mchezo wa leo una matumaini kiasi gani ya kuondoka na alama tatu ile hali mchezo kwenye mazingira ya kuwa mgumu kweli kweli?
Mchezo ni mgumu kiuhalisia, hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba tunakuja kushinda kwa sababu mchezo wa mpira unajulikana. Tunaweza tukaja tunatumaini tutashinda, lakini tukatoka na matokeo ambayo sio, lakini tuna matumaini tutashinda. Japokuwa mchezo bado mgumu, Horoya wenyewe bado ana nafasi. Kwa hiyo mchezo wa leo kwa Simba ni kama fainali. Akishinda ndio hivyo amepita kwenye hatua ya robo fainali, lakini na utabiri utakuwa mchezo mgumu, japokuwa tuna uhakika tunaweza kushinda.
Hamna kama goli ngapi?
Magoli yatakuwa mengi, labda goli mbili kuanzia mbili basi, hautakuwa na mchezo wa magoli mengi sana, kwa sababu kila timu itacheza kwa discipline ya hali ya juu kutokana na umuhimu wa mchezo jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba goli moja lolote analolipata anaweza kumvusha kwenda, kwa hiyo hawatafunguka kama tunavyotarajia. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa ni wa kushambuliana kwa kushtukiza. Kwa hiyo magoli hatakuwa mengi.
Bana, mwenzio amesema hamna anaziona goli mbili. Wewe unaziona ngapi?
Kwa upande wangu mimi naona goli zipo nyingi.
Kama ngapi?
Kuanzia tatu na kuendelea.
Uhakika.
Uhakika. Simba habatishi uwanja wa nyumbani hapa. Yaani ilitokea tu bahati mbaya kufungwa na Raja Casablanca. Lakini na matumaini makubwa kwa mchezo wa leo. Goli tatu na kuendelea zipo.
Mchezo wa kwanza dhidi ya hawa Horoya kule Guinea, Simba alipoteza mchezo huo. Kuna urahisi kiasi gani kucheza naye nyumbani na kuchukua alama tatu ilhali mchezo wa kwanza aliwalaza chali?
Nani?
Horoya huyu mchezo wa kwanza aliwalaza chali.
Hawa wepesi sana. Hawa wepesi. Ukiangalia game ya kwanza ya Horoya na Simba ile ya kwanza tulofungwa goli moja, Simba tuliweza kupata nafasi nyingi sana. Lakini tuseme tu yani haikuwa bahati yetu. Ila mchezo tulikuwa tuna asilimia kubwa sana ya kuwini. Kwa hiyo mimi na matumaini yani kwa siku ya leo Simba ushindi lazima.
Ushindi?
Ushindi lazima. Yaani ushindi lazima kabisa.
Unatamani nani leo awe nyota wa mchezo ambaye acheze vizuri, ikiwezekana pia ingie kambani, ambaye kwako itakuwa ni furaha kweli kweli kumtizama akifanya makubwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Of course kiwango cha Moses Phiri kilianza vizuri, lakini kutoka alipotoka majeruhi kwa kweli bado hajarudi kwenye ukali wake ambao tunategemea. Kwa hiyo leo ningetegemea atupe flower na Simba. Tumemisi kupiga saluti.
Okay. Generali.
General Moses Phiri.
Sawa. Bana, niwatakie kila lenye heri kuelekea mchezo huo na mchezo uishe kama vile ambavyo nyinyi mnatamani.
Hamna shida.
Na mjomba una furaha sana.
Mimi siku ya leo natamani mwamba wa Lusaka. Tupe
Nimefahamu kwani umecheka sasa. Nimefahamu. Mwamba.
mwamba ndo kila kitu. Robo finali ndo za kwake. Kwa na leo lazima atatuvusha.
Chama Phiri, watu kutoka Zambia, wale wote wafanye makubwa inshallah.
Kabisa.
Poa poa.
Ndipo ambapo tiketi zinapatikana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.